Yesu, niende kwa nani? Niende kwa nani? Yesu aliwauliza wanafunzi wake, je, nanyi mwataka kuniacha? Yesu aliwauliza wanafunzi wake, je, nanyi mwataka kuniacha? Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, tukuache wewe twende kwa nani? Wanafunzi wake wakamwambia, Yesu we, tukuache wewe twende kwa nani? Maana kwako tunapata furaha tele, maana kwako tunapata uzima, maana kwako tunapata amani tele, maana kwako tunapata uzima. Nikuache Yesu, twende kwa nani?
Nikuache Yesu, niende kwa nani?
Nende kwa nani?
Niende kwa nani?
Kwako Bwana kuna uzima, kwako Bwana kuna amani, nende kwa nani?
Nikuache Yesu, niende kwa nani? Niende kwa nani?
Church on Fire.
Yesu ni njia, Yesu ni kweli, Yesu ni uzima wa milele. Huwezi kufika kwa Baba bila kupita kwa Yesu. Amesema yeye yu ndani ya Baba na Baba yu ndani mwake. Amesema yeye yu ndani ya Baba na Baba yu ndani mwake. Nikikwacha Yesu niende kwa nani? Nikikwacha Yesu nikimbilie wapi? Wewe ni uzima wa milele, wewe ni ngao yangu. Nikuache Yesu, nende kwa nani?
Nikuache Yesu, niende kwa nani?
Nende kwa nani?
Niende kwa nani?
Nikuache Bwana wangu, niende kwa nani?
Nikuache Yesu, niende kwa nani?
Nende kwa nani?
Twende. Aha. Twende.
Sitokuacha Yesu, sitokuacha, sitokuacha Yesu, sitokuacha, sitokuacha Yesu, sitokuacha, sitokuacha Yesu, sitokuacha.
We. E bwana, dakika 13 zimeondoka kutoka 3 kamili za asubuhi ya leo. Hii ni Church on Fire. Niko na mapacha wa Yesu studio leo, tunapiga nao story. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen, amen, amen.
Natamani kuwajua majina yenu, mnaitwa wakina nani?
Amen, amen, amen.
Kwa majina yangu mimi naitwa Elia Lameck.
Unaisemea mwanangu kwa mic hivi kama mimi, unaisogelea mic hivi. Elia?
Kwa majina yangu naitwa Elia Lameck.
Elia Lameck.
Ndio.
Safi sana.
Kwa majina yangu naitwa Goodluck Lameck.
Good luck na Elia. Mungu awabariki sana kwa kuja studio. Natamani kuwafahamu kwenye uimbaji. Hii ni nyimbo ya kwanza, mna album, mna EP au imekuwaje?
Hii sio nyimbo ya kwanza.
Okay.
Nimerekodi nyimbo nyingi lakini bado sijafanya album.
Okay. Na nyinyi ni mapacha, si ndio jamani?
Ndio
Maana mnaonekana mnafanana, copyright kasoro nguo. Mbona mapacha wengine sasa wanavaaga sare sare, nyinyi hamjavaa sare sare?
Kuna wengine wanapenda kuvaa sare sare, lakini kuna wakati ukifika sema hata tukivaa sare sare tukakuwa sisi tunajijua sisi inatosha, hamna mpaka kuwaonesha watu kwamba sisi ni mapacha tumevaa sare sare.
Amen.
Kwa hiyo okay, ni hamtaki kuvaa sare sare au hamna nguo za sare sare?
Nguo zipo lakini inategemea. Sasa unaweza kuvaa sare sare kama mbona hawa wanafanana, mbona wamevaa nguo hizi? Kwa hiyo tunavaa kawaida sababu tunajijua.
Kwa hiyo wakati mwingine lakini huwa mnavaa sare sare.
Ndio ikitokea tunavaa.
Nimefurahi sana. So wote nyinyi ni waimbaji au mmoja ni mwimbaji, mmoja anamsindikiza mwimbaji?
Mimi ni mwimbaji, mwenzangu ananisindikiza.
Sasa mwanangu, kwa nini hauimbi na wakati wewe ni pacha pia? Sasa alicho nacho huyu si ndio nawe pia unacho?
Ni kweli siimbi, lakini kila mtu na jambo lake. Mungu
Wewe una jambo gani? Wewe unafanya nini? Wewe unaweza nini?
kuimba naweza, sio kwamba siwezi, naweza, lakini bado sijarekodi, bado sijafanya chochote kile, bado najipanga. Kwa hiyo Mungu akifanya jambo nitafanya nami pia.
Asema mwanangu, kwa nini usiandike nyimbo ambayo kama pacha pia anaimba, kwa nini usimwachie verse moja?
Yaani nasubiri kuna wakati ukifika.
Wakati ukifika vipi wewe unaenda studio mara kibao?
Nasubiri wakati wa Mungu. Kuna wakati ukifika ambia Bwana Kulwa twende. Yaani tunapanda wote moja kwa moja.
Kwa hiyo mara zote unapoenda studio hamuendi naye.
Kuna wakati mwingine kama ikitokea ni usiku lazima niende naye twende wawili anisindikize.
Kwa hiyo mwanangu wewe ukifika studio Pacha anaimba, wewe unafanya nini sasa? Una chat?
Hapana, hapana. Namsupport pia, namwambia bwana hapa hivi hivi hivi.
Mimi mwanangu nyinyi. Anyway, sawa sawa. Kwa hiyo tutarajie lini kusikia nyimbo zako Pacha?
Kwa mimi hapa tumuombe Mungu mwaka huu nafikiri ataweza kufika au toisha mwaka huu
tutasikia ngoma yako umeachia.
Ya, na mimi nitakuja kuitambulishia hapa.
Mimi naisubiri kwa hamu nije nisikie vocal hiyo utakapoiachilia.
Amina, amina.
So mtumishi wa Mungu, umeshafanya video ya wimbo huu?
Ya nyimbo hiyo bado sijafanya, lakini nina video chache nyuma ambazo nimefanya.
So mtu akitaka kufuatilia video zako YouTube anaandikaje?
Mtu yote anataka kufuatilia video zangu au nyimbo zangu aandike Elia Lameck ananipata. Facebook napatikana kwa jina hilo Elia Lameck. Pia YouTube Elia Lameck, Instagram Elia Lameck, TikTok Minister Elia Lameck ananipata.
Upo TikTok?
Ndio nipo.
Umetisha. Sasa mwanangu, ikitokea umealikwa kwenye mwaliko Pacha akausikia, si unaweza ukaenda mwanangu chapu ukapiga hilo tukio nini?
Ya, naweza nikaenda lakini inakuwa siwezi nikaenda mimi wakati mhusika yupo. Kwa lazima tuende naye aidha au
itokee mialiko miwili, mmoja Mbeya, mwingine Zanzibar, na siku hiyo hiyo moja, alafu ina hela ndefu. Kwani wewe ukienda ukifika useme mimi ni Elia Lameck, nani hata amini sasa?
Kwa kweli unapofanana sana kama kuna mtu atasema sio yeye.
Mtu anaweza kuamini lakini kuna ule uhalisia wa mtu. Unaweza kuwa mtu unaimba wewe unakata ta. Kwa kama wewe ulikuwa unatumia playback hapo unasema
Wanasema tusikize live.
Endelea mtumishi, endelea, anaanza kuimba kitu ambacho hakipo, asema huyu sio yeye.
Nimependa hiyo. Sawa. So tutajie namba za simu mtu akitaka kuwasiliana naye kwa ajili ya huduma na kuchekwa namba gani?
Atanicheki kwa namba 074 11 96 399.
Irudie.
074 11 60 074 11 96 399. Kwa namba hizo ananipata.
Asante sana. Na Pacha, iseme namba, inaweza kuna mtu mwingine anataka kulipia studio mwanangu.
06 99 57 52 04.
Well, so mnaabudu wapi? Mtu akitaka kuja kuwaona mkiimba live kanisani kwenu ni wapi?
Mimi tunaabudu kanisa la Free Church Bunju B. Tuko Bunju.
Pale Free Church Bunju B kwa Pastor
Pastor Robi na Pastor Agnes ndio tuko pale.
na Pastor Agnes.
Ndio.
Bwana, watumishi wa Mungu wako Feel Free Church Bunju B pale. Kwa hiyo wanangu mlioko pande za Bunju unaweza ukajiunga pale ukakutana na watumishi wa Mungu na ukabarikiwa. Jamani, msalimieni sana Pastor Robi pamoja na Pastor Agnes.
Amen.
Waambie tumewamiss na tumeimiss ile kwaya yenu ya pale. Sawa?
Amen.
Fikisha mwanangu hizo ujumbe.
Pia nina uzinduzi wa albamu ambayo nafanya Jumapili ijayo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anatamani kufika namkaribisha sana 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 aje. Itakuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu pamoja na uzinduzi wa albamu. Tunafanyia Bunju B.
Hiyo mwanangu umefanya vizuri. Basi Mungu awabariki, asanteni kwa kuja jamani kwenye Church on Fire.
Karibuni sana. Amen.
Church on Fire.